Hakuna mwenye uwezo kama wewe, my Redeemer, my Father. We love you, Daddy. We love you, the King of Glory. We love you, the Lord Almighty. We love you, the Lord of Power. We love you, Jehovah, my Redeemer, my Father. Tunakupenda mwana wa Mungu uliye hai. Tunaliinua jina lako takatifu na tunaliheshimisha leo na hata milele, Bwana mabwana. Tuko huko milimani, Bwana mabwana, tunaliita jina lako takatifu, jina iliyo heri kuliko majina yote yanayotajwa chini ya jua. Angalia Bwana mabwana, tumeacha vyote, tumekuja kukutafuta Jehova, tumekuja kutafuta uso wako, tumekuja kutafuta jina lako Jehova, tumekuja kuliita my Redeemer, my Father. Maandiko inasema ya kwamba mliite jina langu, nawe Yesu utaitika Jehova, na utatenda, Mungu wa miujiza na Mungu wa ishara, my Redeemer, my Father. Unakuomba Yesu ukaitike siku ya leo, ukaitike kwa mtu ambaye anahangaika, ukaitike kwa mtu ambaye ni mgonjwa, ukaitike kwa mtu ambaye anateseka, ukaitike kwa mtu ambaye anapitia magumu, ukapitia kwa mtu ambaye anapitia mahangaiko, ukaitika kwa mtu ambaye anapitia machungu Jehova, ukaitika kwa mtu ambaye ni magonjwa Bwana mabwana, hata kwa wale ambao ni wagonjwa Jehova, wamelala pale hospitalini, my Redeemer, my Father. Mungu wote Jehova, ninakuita Baba, itika kwa ajili yao, itika kwa ajili yao my Redeemer. Wacha mbingu ikasikie sauti ya mtumishi wako, mbingu isikie sauti ya mtumishi wako, mbingu isikie sauti ya mtumishi wako Jehova, mbingu lisikie sauti ya mtumishi wako, mbingu likasikie sauti ya mtumishi wako Bwana mabwana, na ikafungue Bwana mabwana mbingu zake, ambao ni baraka za mvua, ambao ni neema saloni, my Redeemer, my Father. Mungu kasikie na Mungu njivie na moto kaweze kujibu siku ya leo. Najua kwamba mwangaza wako unaenda kushuka Bwana mabwana, kwa wale walio gizani, kwa wale ambao wanaendelea kuhangaika, kwa wale wanaendelea kuteseka, kwa wale wanapitia changamoto, kwa wale wanapitia magumu, kwa wale wanapitia mateso. Jehova, unasema mateso itainuka mara ya pili, nami nasema mateso itainuka mara ya pili kwa watu wako Jehova, mfalme wa falme. Ninaomba kwa ajili ya mbingu, my Redeemer, my Father, ninaomba kwa ajili ya nchi yetu, ninaomba kwa ajili ya nchi yetu, mfalme wa falme, ninaomba kwa ajili ya Thika, my Redeemer. Ninasema Thika for Jesus Jehova, Thika watu wataenda kufunguliwa, Thika watu wataenda kufunguliwa, watu vipawa vyao vilivyozikwa Jehova, ninasema ya kwamba vikafunguliwe Jehova. Nchi yetu imejawa na uovu, imejawa na utekaji nyara Jehova, imejawa na utekaji nyara, imejawa na corruption, my Redeemer, my Father. Lakini najua mwana wa Mungu uliye hai, unaenda kuingilia katikati Jehova, unaenda kuleta solution my Redeemer, unaenda kuleta ukombozi katika nchi yetu. Tukiingia mwaka wa 2025, yale mateso watu wamekuwa wakipitia miaka miaka nenda rudi, inajua my Father unaenda kuwaponya, inajua my Redeemer unaenda kuwaponya, inajua my Savior unaenda kuwaponya, inajua Mungu wa mbinguni unaenda kuwaponya. You are the King of glory and you are the Lord Almighty and the Lord of power. Hakuna mwingine aliye kama wewe. Mbingu zikanene Jehova kwa utukufu wa jina lako. Mbingu siongee Redeemer, mbingu siongee Jehova Ridai, mbingu siongee Mungu wa utakatifu, Mungu jiviaye na moto, Bwana mabwana, Mungu onaye sirini, my Redeemer, my Father. Naomba ukakutane na ombi la watoto wako Baba, ukaweze kujibu my Redeemer, utuangazie wapi moto wako Jehova, wapi Mungu, wapi ile imani iliyokuwa na mitume, wapi Mungu, wapi moto wa zamani za kale. My Redeemer, we love you, we glorify your name, my Redeemer. You are the King of glory, you are the Lord Almighty, the Lord of power. Hakuna mwingine aliye kama wewe Jehova. Hivyo tuliingia asubuhi, tunajua kwamba there is power beyond the power, my Redeemer. Unaenda kuweka ndani yetu. Najua kwamba kuna nguvu, maana unasema unatafuta mtu asimame katika nafasi, katika balanza lako Jehova, katika balanza yako umubariki na uweze kumtuma Jehova. Nimekuja hapa mlimani na kuomba Yesu ukanitume madadi, na kuomba Yesu ukanitume Masia, naomba Yesu ukanitume, ukanitume Jehova, ukanitume kwa mgonjwa kwa mahali pale, ukanitume kwa mjane kwa mahali pale, ukanitume kwa street person kwa mahali pale, kwa mtoto ambaye ana makao, ukanitume kwa mtu ambaye hana makao, nikambadilishia maisha, my Redeemer, my Father. Nimesimama katika baraza yako, nimesimama katika baraza, nimesimama katika baraza, nimesimama katika mkutano wako. Naomba Yesu unitume Jehova, guza kinywa changu Bwana mabwana, na kaa la moto Jehova, na unitume kwa ajili yao. Nitaenda kwa ajili ya malaika. My Father said me, I'm here right now, I'm here right now, my Father, I'm here right now, my Redeemer. Nimekubali Jehova, nimekubali Baba, nitume mahali upendavyo Jehova, nitume mahali unipendavyo mwana wa Mungu, nitume mahali unipendavyo, nitume mahali upendavyo my Masia, nitume mahali upendavyo my Father. Nimesema mwaka 2025 nitaenda kwa ajili yao, nitaenda kwa ajili yao, nitawazungumzia Jehova, nitawaletea habari yako, nitawasaidia wakusaidiwa, wakuponya nitaponya Jehova, wakuokoa nitaokoa Jehova, wakuinuliwa nitawainua kwa utukufu wa jina la Yesu. Invest your power in my life, my Redeemer. Invest your life In my soul. Manifest your power in my spirit in the mighty name of Jesus. Na kuomba Yesu, manifest your power in my spirit in the name of Jesus. Nimekataa roho ya uonga, nimekataa roho ya uonga, the spirit of confusion, my Redeemer, the spirit of confusion, roho ya uongo idanganyao, ninaikataa katika jina la Yesu. Ukanipatie roho ya ukweli. Mtumishi wako Daudi akasema, umuumbie moyo wa ukweli, umuumbie moyo wa ukweli, niumbie moyo mpya Daddy, niumbie moyo mpya Masia, niumbie moyo mpya my Father, niumbie moyo mpya Jehova, niumbie moyo mpya Daddy, Masia, my Redeemer, my Redeemer. Baba, niumbie moyo mpya, niumbie moyo mpya, mbingu likasikie Jehova, mbingu likashuhudie, nchi ikashangilie, maana Mwokozi amepatikana. Najua kwamba Yesu nimezaliwa na nguvu za wachawi na waganga na mailuminanti hazitaniweza, maana uliambia Josh, uliambia Petro, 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 ndani yako nitajenga kanisa ambayo misingi ya kuzimu na mailuminanti haitaweza kuimaliza. Sasa Bwana mabwana, tia kanisa lako uliotia ndani yangu nguvu, itie uwezo Jehova, itie nguvu Bwana mabwana, jenga misingi Bwana mabwana, niongezee foundation, niongezee power, niongezee nguvu Jehova, niongezee nguvu Daddy. Umeniita kwa ajili ya kukomboa, umeniita kwa ajili ya kuokoa, umeniita kwa ajili ya kuokoa my Redeemer, na ulitia nguvu na uwezo ndani yangu nilipokuwa mtoto mdogo my Redeemer, ndivyo ulipoanza kazi na mimi Bwana wa Bwana, nitumie jinsi upendavyo. Nimesimama katika nafasi, nimesimama katika mwanya Jehova, nimesimama katika mwanya Jehova, nimesimama katika nafasi, nimesimama katika mwanya Jehova. Baba, shuhudia ukuu wako, jidhihirisha ndani yangu Jehova, tenda ishara na maajabu, tia nguvu, tia joto, tia moto wa Roho Mtakatifu ndani yangu Jehova, nikatende jinsi upendavyo, si kama vile ninavyopenda, lakini unavyopenda Jehova. Nitume kwa yote upendao Jehova. Baba, nitaenda. Nimesimama, nimesema nitaenda. I will do your will, my Redeemer. I will do your will, my Father, katika jina la Baba na la Bwana. Furaha yangu duniani ni nifurahishe moyo wako Baba. Furaha yangu duniani, my Redeemer, nifurahishe moyo wako mwana wa Mungu uliye hai, nikuabudu Mungu uliye hai, nifanye mapenzi yako, maana nimekuja na chuo na ngombo ya chuo imeandikwa. Nimefurahia kwa kufanya mapenzi yako. Mapenzi yako my Father nitafanya. Mapenzi yako Daddy nitafanya Jehova. Nitume kwa yeyote upendavyo Jehova. Yeyote ambaye utaniambia nibariki nitabariki. Baba, tia bariki ndani yangu. Tia baraka ndani yangu Jehova. Tia baraka ndani ya kinywa changu. Tia baraka ndani ya kinywa changu. Baba, niandae kwa sababu ya mwaka the year 2025 Jehova. Maana wengi watapona, wengi watakuwa wazima, wengi watainuliwa, wengi watabarikiwa, wengi watafunguliwa, wengi wataokolewa katika jina la Baba na la Mwana, Roho Mtakatifu, tuomba tukiamini. Amen. Somebody say amen.
Amen.
Ni wakati wa kuja pamoja. We are facing, we are focusing, yeah? Year 2025. Year 2025. Year 2025. Hallelujah, wapendwa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amani ya Yesu iwe pamoja nanyi. Na wasalimia hata wote wale ambao mnatutazama. Leo ni tarehe 25. Siku yenyewe ni ya Wednesday ama ni ya Jumatano. Tunakuanga mlimani. Hatujaenda sikukuu sisi, tuko hapa tukiomba, tukiwaombea, mkikula masikukuu mkule vizuri. Tulipokuwa tukianza hii mwaka mwezi, tuliomba tukasema kwamba hakutakuwa na maajali, hakutakuwa na vifo visivyo na sababu, na ukweli Mungu ametenda. Mama Mose, toka hapo. Lazima ukae hapa, keti pale. Pale pale kwa jua vizuri. Sababu unaonekana unajipenda sana. Hapa, keti pale, ndio kichome vizuri sana. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tulisema, tuliambia, tuliomba, tukaambia Mungu mwaka wa Disemba. Na mumeona vile vile vinatokeanga vifo mingi. Mungu amezuia vifo. Haleluya.
Amen.
Yeye aliyeandikiwa kufa ndiye alikufa. Lakini vifo ambavyo si za kawaida ya Illuminati tumekataa. Tulifunga na nyinyi ni mashahidi wenye mnatutazama, hakuna vifo. Tuliomba wakati nilikuwa mlimani, nikaambia Mungu nimekataa roho ya kifo. Bwana Yesu apewe sifa. Na tukaomba sana tukalia. Wale ambao tulikuwa mlimani si wasimame. Wale ambao tulikuwa mlimani wakati huo tukiomba, tukasema Mungu, kaambia Mungu, kama Pastor Ruth, tulikuwa mlimani tukiomba na tukaambia Mungu hatutaki vifo visivyo vya kawaida, visivyo vya maana. Haleluya. Sasa wale walioandikiwa kukufa ndio wamekufa, lakini wale vifo ambavyo haikuwa mipango wa Mungu tulikataa, tukasema hakuna mipango ya Mungu. Sasa mkiangalia leo ni ya 2025, we are focusing tuko tarehe 25 mwezi wa Disemba.
Na niliwaambia mwaka wa 2025 utakuwa ni mwaka ambao si mwaka wa kawaida. Haleluya. Hao wapendwa waliniambia kwamba sitawaacha, watakuwa pamoja nami tukuje mpaka mlimani. Na leo tuko na mama ndiye ameshika kamera. Uziuliza ako wapi, unaweza salimia watu hapo. Tuko na yeye. Tulisema kwamba tutaandamana na yeye. Watu wengine wamekuja na wengi, lakini wengine wakakuwa kwa makazi, wengine wako kwa masherehe zao. Sababu kukuja mlimani ni kutaka kwa mtu mwenyewe. Haleluya.
Amen.
Nitaweza omba wapendwa, nyinyi msalimie watu. Mtu aseme jina lake, mnawasalimia hapa kwa kamera, wanawaona. Na muwawish Christmas, muwaambie mmewaombea. Haleluya.
Amen.
Hapa kuna wageni ambao wamekuja na wanatuonanga kwa TV. Tunafanyanga hiyo mwenye mnaona tumefanya. Kwa hivyo simama hapo dada yangu, salimia watu na uwaambie majina yako. Naelekea kumalizia. Nimewaambia leo tunakaa katika jua. Tutese mili nje ya lango. Simama tu salimia watu wanakuona. Na waambie tu jina, na waambie umekataa sikukuu. Umekataa hiyo furaha.
Sasa ninawasalamia, Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi naitwa Lilian Yauma na nimeokoka. Yesu ni Bwana. Leo ni siku yangu ya kufunga nikuwe pamoja na yeye.
Amen.
Umewaombea?
Nimewaombea wote.
Maana wengine wako ng'ambo. Na watu wanakusikiza, maybe kuna kitu unaweza taka wakufanyie. Sababu wao wanakula sikukuu huko, wao unakuja mlimani kuwaombea. Unaweza taka nini hao watu wakufanyie? Ukipewa nafasi hivi, hao watu unaweza taka wakubariki na nini? Ajui.
Ni maombi.
Haleluya. Maombi na wewe ndio unawaombea. Simama dada yangu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nashukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Ametukutanisha, tumeomba. Mimi mwenyewe kwa maisha yangu nimeona uwepesi wa mwili wangu. Wakati nilipoingia hapa na wakasema kila mtu achukue nafasi yake ya kuomba. Nilipofika pale kwa nafasi yangu tumbo iliuma. Nikaambia Mungu, simama nami, ondoa hii pepo ambayo inanifanya uzito katika maisha yangu. Na nimeomba, nimeona uwepesi, hadi nimeona yani kama nikanyaga chini naona ni furaha tu. Kwa wale wote ambao wako wanatuangalia, tunasema maombi ni kitu ya maana katika maisha ya mwanadamu.
Amen.
Amen. Wewe ni mara yake ya kwanza kupata mlimani hapa.
Yeah.
Na mnaona ya kwamba mapepo ama maroho ilikuwa inamzuia isiombe, lakini ameomba. Maana ako na Pastor Joshua, lazima tuvuke ng'ambo ya pili. Tunavuka Jordan. Mapepo ikatae zikatae, itumwe zitumwe, injitume isitumwe. Tunakwenda kuvuka. Haleluya.
Amen.
Kuna dada yetu hapo katikati anaitwa Josephine. Mama, salimia watu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Asifiwe sana.
Amen.
Mimi pia nashukuru Mungu amenilinda vile nimetoka nyumbani nimefika hapa, bado amezidi kunilinda. Nikitoka huko nilianza kuumwa na tumbo jana, lakini nilikuwa nimesema haya yote ni mapepo, lakini vile nilifika hapa nikianza kuomba, niliomba nikifinya finya hivi, nimesikia tumbo imepoa, iko sawa.
Amen.
Amen.
Tuona tuzidi tu kuombeana.
Amen.
Na hii ni mlima ya uponyaji. Hebu wamulikie wana mlima, wamulikie wana mlima huko kote. Pande hii yote, hii yote ni milima. Hii ni mlima ya uponyaji. Inaitangwa Bethlehemu ya Yuda. Tuko mlima ya Bethlehemu ya Yuda. Mlima wa Bethlehemu ya Yuda. Dada yetu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na mimi ni Susan Njoroge. Leo tulisema tuje kwa mlima tuombe, tuwaombee hata nyinyi wenye mko kwa sherehe, kwa sikukuu tuwaombee.
Wenye wako gavu, wako kazi.
Wenye wako gavu, wenye wako wapi, tumewaombea. Kila mtu chenye anataka 2025 Mungu wetu awamzidishie na ampe. Walio wagonjwa wapokee uponyaji katika jina ya Yesu.
Amen.
Maana jina la Yesu linaweza yote. Ukiliita, kuna siku wana wa Israeli walipokuwa jangwani, kukawa na nyoka zinawauma. Musa aliambiwa atengeneze nyoka Ya shaba.
ya shaba.
Wakati aliinua juu, yeyote atakayeumwa na nyoka hizi zinatembea chini, akitazama ile iko juu, anapokea uponyaji. Na mimi nataka kuwaambia siku ya leo, jina la Yesu limeinuliwa kwa yeyote ako na shida.
Amen.
Nyoka ni mfano wa shida yenye zinapatana na watu duniani, lakini usiangalie hii nyoka yenye imekuuma, usitazame hii shida yenye uko nayo, tazama juu mbinguni, uliite jina la Yesu maana linaweza, na umbarikiwe.
Amen. Amen. Amen.
Amewaombea, mnasikia ni mumbili. Yaani kuna kipawa cha umbili ndani yake kinatokelezea.
Kipawa hicho kitatiwa nguvu kwa sababu ya kupanda milima, kujikataa, kujinyima.
Amen.
Kuna dada yetu hapa hivi anatuonanga tu kwa video. Leo sasa utaenda kuonekana leo, utajiona hapo leo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Amen.
Mimi namshukuru Mungu siku ya leo maana amekuwa kimbilio katika maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Ninasema tu ni asante kwa maana bila maombi watu wengine hatungekuwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Tunainuliwa na maombi, tunabarikiwa na maombi, kila kitu tunafanya kwa neema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Wale walio nje nawaambia tu muokoke, mjue Yesu, muamini Yesu na atawatendea makuu.
Amen. Amen.
Barikiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Asifiwe kanisa.
Amen.
Amen.
Hata mimi nasimama hapa nashukuru Mungu nikisema ni asante. Amenilinda. Nasalamia hao wapendwa wetu wanayetutazama katika runinga, wanatuona kila siku. Hapa hivi ndio tunaona tunakuja tunatafuta Mungu. Hapa hivi ndio tumeanzia maisha. Ikiwa ngumu tulikuja huku, unaona mamawe kuja hapa ili mamawe najua kutuchoma ndio at least tupate uwepo wa Mungu. Lakini unapokuja katika hii mlima, unaposhuka, tunaonanga mengi. Kuna mengi yenye Mungu ametufanyia, kuna maajabu yenye Mungu ametufanyia kutoka katika hii mlima. Ninashukuru tu Mungu nikisema ni asante, na nyinyi wenye mko nje tumewaombea, tumewaambia nanyi mzidi kututazama na kutuangalia na kuomba Mungu zaidi pia. Mali mlipo huko pia mkuwe kwa maombi sana, muombe Mungu.
Nataka uwakaribishe katika sikukuu ya tarehe 31st ya kuvuka mwaka.
Na nimewakaribisha katika hii 31st. Mkaribie, wenye wako mbali, tutakula tu na nyinyi, mtaangalia tu hivyo kwa macho, lakini mnatupatia kitu kidogo, tunaendelea. Sisi wenye tuko huku tunaendelea. Tunaona kama leo tarehe 25 tumejifunga, hatukuli, watu wanasherekea, lakini sisi tumejifunga.
Ndio tukule 31st.
Maana hii ndio wakati shetani ufunga watu.
Kufanya kazi.
Tunapoenda kusema tunakula, tunapika chapati, tunasherekea, na kumbe tunasherekea tuna ibilisi, naye anafurahia. Ndio unapata watu wanakamatwa, tunashikwa, tunapata maombi kuomba, hatuwezi penya. Hata sisi tumesema wacha tuombe na tuombee wa nje, tuombee nchi yetu ya Kenya, tuombee barabarani ili baba accident zisifanyike katika barabarani. Juu damu mingi inapotelea katika barabarani. Mtu anasema anaenda nyumbani, kama sisi tunapenda kwenda nyumbani sana ikifika Disemba 20, wakati mwingine ikifika tarehe 25 tunapanga panga na mizigo, sisi ndio hao tunaenda. Na unajua watu ajali zinapatikana, hasa ibilisi anakupata kwa barabara, magari zinaanguka. Hata wengi wa depo wenye wameingia ndani wanasemanga sisi ndio tunaangushanga magari, zinaleta zinaangusha ili waende wakunywe damu. Lakini tunapokaa kwa Mungu, Mungu anazuia. Tunapoombea wao watu, Mungu anazuia. Naye nasema mkae kwa maombi, tunaombea sana, lakini nyinyi naye mko nje, msitusahau, mnatuangalia sana. Na Mungu awabariki.
Na wanunue sikukuu, watumane sikukuu.
Wanunue sikukuu na mtumane. Haya, nasalamia hata Florence, nasalamia dadangu Florence, nasalamia dadangu Felista. Pia
Wote wote.
Wakiwa wapi? Wakiwa wapi?
wakiwa huko, wakiwa Saudi.
Wao ni Saudi Arabia.
Nawasalimia kabisa. Naye niko kwa nyinyi, nimekuja katika hii mlima na waombea, Mungu awaonie.
Salimia mwingine anaitwa Susan, Susan K, Susan UK, Susan.
Na Susan UK nimemsalamia.
Gaki. Huyo ni andi, huyo nini Pastor
Lilian
Lilian
Lilian ni andi yake.
ni anti yake.
ni anti yake.
Ako UK.
Aya, Mungu ambariki na ainuke,
Amekuwa supportive wa hii kanisa na wale wote ambao wana support kanisa.
ainuke zaidi. Hata wenye wako Kenya, kuna wenye wanatutazama wako nchi ya Kenya bado wanatutazama pia.
Mungu awabariki sana.
Mungu watusupport na Mungu nao
Wanatusupport
Ainue na wabariki.
na
anawabariki. Na hii madhabahu ni ya ukweli na haki. Hii hata ukitoa shilingi ngapi, hata tu yako tu kidogo, tuseme tu unatoa, unabarikiwa sana. Kwa sababu hii sio madhabahu ile ya kunyamaza.
Amen.
Kuna ingine unaweza kaa miaka, lakini ukitoa imekauka.
Inaongea.
Na madhabahu kama hiyo nimeshashiriki. Unatoa, unachapa vumbi, kiatu inaisha, hauna hata nguo, hauna kitu. Lakini ukitoa unamuona Mungu.
kuna baraka.
Na niko na ushuhuda.
Na iko wapi? Si waalike na waambie madhabahu iko wapi ama waambie tuko Thika wapi?
Uji nini wa madhabahu? Madhabahu iko Thika.
Thika wapi? Ah, wewe hiyo imekushinda. Joseph.
Madhabahu iko Thika Athena. Ambarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina ni Joseph Kisangao. Nimeokoka. Leo ni tarehe 25, ni Christmas, watu wengi husherekea. Lakini sisi kama jeshi la mbinguni tumekusanyika mahala hapa ili kuombea mwaka wa 2025 sababu 2024 kila mtu ameona venye ilikuwa ngumu. Sisi tumeamua tutasherekea ndio tukuje kuombea hiyo mwaka. Nilikuwa na wenzangu hapa na kwa wote wenye wanatutazama pia nanyi tumewaombea ndo maisha ikakue rahisi hiyo 2025 na ikakue ya baraka. Mbarikiwe na tunawakaribisha 31st kuvuka mwaka. Tumewakaribisha nyote wenye wanatutazama, wenye wako Kenya, wenye wako nje. Pia nimesalimia kama huyu ujumbe kimfikia, nimesalimia bibi yangu mwenye ako nje hayuko nasi.
Anakuanga fan sana.
Yeah.
Na ni
Anapenda Apostle sana.
Nimemsalimia sana. Bibi yangu anaitwa Naomi.
Yes.
Naomi nani? Naomi
Murigi.
Anaitwa Naomi Murigi.
Yes.
Naomi Murigi. Naomi Murigi unasalimiwa na your bae.
Salimika.
You are happy. Ah.
Sahau kukusalamia.
My everything.
Tuko tu pale pale ulituacha Naomi.
Huyo ndio mwenye nilibarikiwa na Mungu. Na tunashikananga naye.
Na umwambie uwe mwaminifu kwake ndio maana atakuweka kichaka.
Amen.
Ah, anajua hapa Naomi anajua hii mlima.
Amen.
Yeah.
Maombi, we Naomi ulienda nje, tulikuwa kwa hii mawe. Ulikuwa na keti hapo kichopo najua mumulikia na mali alikuwa anakaa. Ndio tukamwombea akaenda ng'ambo.
Anasema mama, kwanza alikuwa analia sana, kwani mambo ifunguki haraka haraka. Mwambie mambo ya Mungu harakisha.
Amen.
Mbarikiwe sana. Na tutashiriki pamoja.
Pastor Joy, Pastor Joy, Pastor Joy. Bibi ataongea. Ama bibi ameinama.
Ai, ai.
Na uambie Thika, uelezee yenye atakuja Thika.
Naitwa Pastor Joy kutoka HEAVENS Gate Ministry. Ukikuja asubuhi utanipata nikihubiri hapo. Nawapenda sana. Sisi watu wa HEAVENS Gate Ministry tunajua maombi.
Wanakuonanga.
Na huku ndio tunajua tunakujanga maombi huku.
Kwa msitu.
Huku kwa msitu ndio Mungu hupatikana vizuri bila interruption ya mtu yeyote.
Mahali hakuna watu wengi.
Mahali hakuna watu wengi.
Hewa inafuta ile mzuri.
Huku ndio baraka zetu na nguvu zinatokanga. Kwa hiyo tunawakaribisha Thika HEAVENS Gate Ministry. Ukifika Thika town upande gari ya Athena. Ukifika Athena tupigie simu, tutakukujia ukuje kanisani ubarikiwe pamoja nasi. Bye.
Waambie kama mikate iko 31st.
Na mikate iko mingi sana, chapati tunapika kwa wingi Na pilau.
Na pilau.
Kujeni mkule 31st.
Waoneshe ni hapa tu.
Turuke 2025 vizuri.
Mwaka vizuri.
Turuke mwaka vizuri tuingie 2025. 2025 ni mwaka wetu wa kubarikiwa, wa kuinuliwa. Hakuna kilio, hakuna kuhangaika, hakuna kusumbuka. Ni mwaka wetu ni Mungu.
Amen.
Mungu awabariki na watende mema. Pastor Ruth. The one and only.
Mwenyewe kabisa.
Mwenyewe.
Washirika wapendwa na wafans wa wenye wanatuwatch, Merry Christmas.
Merry Christmas.
Merry Christmas.
Christmas.
Sisi tumeonelea Merry Christmas. Tumeacha vyote kuja mlimani kuomba, kumtafuta Mungu kwa mwaka unaokuja, maana huu mwaka umekuwa na mambo mengi sana, na ndiposa tunapokaribia kumaliza, ndiposa tumekuja kuomba Mungu akatupatie mwongozo, akatupatie mwelekeo, na wale wote ambao walikuwa wame backslide tumewaombea ya kwamba wakaweze kumrudia Mungu, tukaweze kuandamana kwa hii kazi ya safari ya Mungu pamoja. Ndiposa mnapoungana pamoja, Mungu, maombi ya Mungu inakuwa na nguvu zaidi. Ndiposa wale mnaotuona au wanaotufuatilia, najua ya kwamba mmekuwa pamoja nasi kwa maombi, na hata wale wenye tuko hapa tumejua tumekuwa pamoja kimoja, na najua ya kwamba maandiko yanasema maana wanapo wawili watatu, Mungu yuko miongoni mwao. Nyinyi mlioko mbali, hata mkiungana pamoja na sisi na Mungu akiwa katikati yetu, najua kile tunachokiomba Mungu anakitimiza na anakitenda. Najua ya kwamba 2025 inaenda kuwa mwaka ambao si ya kawaida, ni mwaka ambao ni wa mafanikio. Wewe maybe umeomba kwa muda, Mungu anaenda kufungua njia zako. Wewe maybe umekuwa mgonjwa, Mungu anaenda kukuponya. Wewe maybe umekuwa umetafuta kazi.
Kwa miaka mingi, Mungu anaenda kufungua njia zako, kwa sababu tumeungana pamoja kwa maombi kwa ajili ya nchi yetu na kwa ajili ya maisha yetu na kwa ajili ya huduma zetu. So nawaomba 31st mkuje tuungane pamoja zaidi kwa maombi ili tukaweze kuvuka mwaka ukiwa mwaka wa baraka, tukipokea baraka zetu na mkaweze kubarikiwa. Kwa majina ni Ruth Nanjala na nimeokoka. Asante.
Amen, amen, amen. Tunawasalimia hivyo tena, nawasalimia tena, nikuwakaribisha katika ibada ya siku ya leo. Tuliingia huku asubuhi na mapema, tumeomba huku, hakuna mahali ambapo hatujaingia.
Wasalimie kwa niaba yangu.
Na nawasalimia kwa niaba ya mke wangu, anawapenda sana. Nasikia minguruma kwa simu. So tunawasalimia, na kuna jambo moja nataka kuwaambia, sababu mimi nataka kufocus kuhusu mwaka 2025, na pia niwaalike, sitakosa kuwaalika katika sherehe ya kuvuka mwaka wa 2025. Tutakuwa kanisani pale Athena, HEAVENS GATE. Wale watu ambao mko Kenya, gari zitachukuliwa za kuja Thika. Ukifika Thika utaulizia stage inaitangwa White Line. Ukifika White Line, White Line iko karibu na KCB ama Posta ama karibu na police station ya Thika. Utaulizia 2TS, 2TS za Athena. Ukifika Athena tu piga simu tu, utachukuliwa pale. Macha ni wengi, utachukuliwa pale. 31st unaweza kuja mchana, tukule pamoja mchana, itakuwa sherehe ya kukula. Jioni tuvuke mwaka pamoja. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na hiyo mwaka itakuwa mwaka ya kipekee kwa watu walio mbali, watu walio karibu. Wale watu ambao wako mbali, niliwaambia kwamba tutakuwa na Senior Dave, yeye ndiye atakuwa anapeperusha. Atakuwa anapeperusha hii maneno, tutakuwa kwa channel yake hiyo mwaka. Tutaangalia pale kwa Senior Dave. Pia tutaalika DM, leo tutaalika Love, kijana wangu Dolo Bumba atakuwa hapo batu. Mtu atachukua kivyake yake anataka kuchukua. Zote tutakuwa wote mahali pale. Na najua kwamba Mungu ataweza kuonekana. Tumealika wale watu ambao wako Kenya, karibuni tuvuke mkesha pamoja. Karibuni tuvuke mkesha pamoja. Niliwaambia kwamba sikuvuka mwaka, tutakuwa tunavuka Jordani. Haleluya. Leo tumekuja kuomba na tulipokuja kuomba tunamalizia.
Amen.
Mungu amenipatia kitabu ambayo katika kitabu cha Matthew 7:7. Hicho ni kitabu ambapo unasomanga kila siku, kila wakati, neno unasikia kila mahali, lakini siku ya leo imekuja na ufunuo mpya. Maana neno la Mungu linakuanga jipya kila siku, inakuanga na ufunuo mpya kila siku. Mungu akaniambia hivi katika kitabu cha Ufunuo Matthew 7:7, ombeni nanyi mtapewa. Haleluya.
Amen.
Ombeni nanyi mtapewa. Na ndio maana tumekuja kuomba, maana tunajua kwamba Mungu wetu hajawahi tuangusha. Tumekuja kuomba tukijua kwamba Mungu wetu hajawahi kutuangusha, atatupatia. Na kila ambacho tumemuomba kwa ajili ya maisha yetu, kwa ajili ya nafsi zetu, kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya wapendwa ambao mnatutazama, najua kwamba Mungu atatenda. Maana anasema kwamba ombeni nanyi mtapewa, maana ombaye hupewa.
Amen.
Haleluya. Maana anasema hivi, ombeni nanyi mtapewa, ombeni nanyi mtapewa, maana ombaye hupewa. Haleluya. Kwa hivyo leo tumeomba, tumejiombea, tumeombea nchi yetu na tumewaombea. Na tuko na imani ya kwamba tukiingia mwaka 2025 unaenda kupewa. Utapewa baraka zako, utapewa miujiza yako, utapewa neema yako, nyumba zako zilikamatwa, afya yako ilikamatwa, pesa zako zilikamatwa, maisha yako ilikamatwa, utaenda kupewa in the mighty name of Jesus.
Amen.
Tumeambiwa kwamba tuombe tu. Cha maana ni kuomba. Wapendwa, cha maana ni kuomba, maana nguvu ya Mkristo iko katika maombi. Maandiko yanasema kwamba kama vile samaki haiwezi kasurvive bila isipokuwa ndani ya maji, hivyo Mkristo wa ukweli wa haki hawezi kasurvive asipokuwa ndani ya maombi. Haleluya.
Amen.
Maombi ni silaha yetu. Neno la Mungu ndio silaha yetu. Maombi nayo ndio kinga yetu. Maombi inayotokana na imani. Hebu angalia, tumetoka mbali sana, tumetembea 2 hours. Karibu 2 hours na miguu yetu. Na tunarudi 2 hours na miguu yetu tukielekea nyumbani. Inasema hivi tena, kwa maana kila ombaye tafuteni nanyi mtaona. Ndio maana tumekuja kutafuta, tumetoka mbali. Tumtafute Mungu mlimani. Unaweza tuuliza mbona mko ombea kanisani? Tumekuja kumtafuta. Na huwezi tafuta kitu kile kitu kile, huwezi utafuta kitu hapo karibu na wewe, maana tumeshindana madhabahuni. Tumechukua hatua tukuje kumtafuta huku mlimani. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Katika kitabu cha Ibrania 13 nasema kwamba walipotaka kutesa Yesu, Walimtoa nje ya lango, wakampeleka Golgotha, wakamtesea huko ili aweze kutukomboa. Nasi tumetoka nje tutese miili yetu ili Roho wa Mungu na nguvu za Mungu siingie ndani yetu, ifanye kazi ndani ya wapendwa. Anasema hivi, nanyi mtafunguliwa, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa maana kila ombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Sasa hii tunaendelea kubishabisha, tumebishabisha. Hiyo kitabu cha Matthew 7:7, tumebishabisha na Mungu amesikia na ametufungulia. Yeye mwenyewe anasema kwamba niko mlangoni na bishabisha. Mtu atakayesikia sauti yangu na kunifungulia, nitaingia na kuketi na kula pamoja naye. Tulimusikia tukiwa huko manyumba zetu na tukasikia kwamba anataka tutembee huku mlimani, tukuje tuombe kwa ajili ya watu. Na ndio maana tumekuja mahali hapa. Tukadharau kuchomwa na jua, tukadharau kuchoka, tukadharau everything. Yesu alidharau kila kitu ili akutane na Mungu. Nasi tumekutana na Mungu na nguvu za Mungu na Roho Mtakatifu ziweze kuingia ndani yetu. Mwili unapotezwa, mwili unapopondeka, roho ya Mungu anakuanga na nguvu na uwezo na mamlaka.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yes, so tuko mahali hapa na kuna jambo lingine nasema hivi. Au kuna mtu yupi kwenu ambaye mwanawe akimuomba mkate atampa jiwe? Au akiomba samaki atampa nyoka? Basi ikiwa nyinyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, si zaidi sana Baba yetu aliye mbinguni atawapa neema wao wamuombao? Kama mtoto wako anakuambia ninunulie gari, unamnunulia. Na mimi nikiomba Mungu wangu Baba yangu aliye mbinguni, si atanipatia?
Yeah.
Yes, tuiza tuna mashaka kusema kwamba Mungu ndiye baba yetu na tunamwamini na tunamtegemea na tumemuona na ametutendea ishara na ametutendea miujiza. Kwa hivyo tunaenda kubarikiwa. Lakini jambo moja nataka kukuomba mpendwa, usikubali uvuke mwaka ukiwa katika dhambi. Usikubali uvuke mwaka ukiwa maovuni. Usikubali uvuke year 2025 ukiwa dhambini. Mwaka wa 2025 utakuwa ni upande wili. Itakuwa ni kukata na kuhifadhi. Haleluya.
Amen.
Mwaka wa 2025 itakuwa ni kukata. Kwa waovu watakatwa, kwa wazuri watabarikiwa, wale wazuri watainuliwa, wazuri watainuliwa, watalipwa. Ni mwaka wa kulipwa. Imeandikwa katika kitabu cha Malaki. Katika kitabu cha Malaki je, imeandikwa 25 2025 penye itakuwa. Waovu watakatwa tu, waovu hawataonekana, lakini wenye haki watalipwa. Kwa hivyo usikubali mpendwa uvuke mwaka year 2025 ukiwa dhambini. Maandiko yanasema kwamba Eli aliyesamehewa dhambi zake, ambaye Bwana kitabu cha Zaburi 32, Psalms 32, Eli ni mtu yule ambaye amesamehewa dhambi zake, yule ambaye Bwana amhesabii uovu wake. Njooni semezane pamoja, hata kama dhambi zenu nyekundu kama bendera, nitawasamea zitakuwa nyeupe kama theluji. Anasema yeye ndiye Mungu afutaye dhambi zenu. Njooni kwangu jinsi mlivyo, njooni nitawabebea mizigo yenu. So njoo kwa Yesu. Hiyo 2031 kuna watu wataokoka, kuna watu wataokoka, kuna watu watavuka mwaka wakiwa na Yesu ndani yao,
Amen.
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 maana Yesu ashindangwi. Haleluya.
Amen.
Kitabu cha Malaki ambayo ni ya mwisho nimalize, maana watu hao mnawaona wamechoka sana. Inasema hivi Malaki 3:13 inasema namna gani? Mtu mmoja anaweza nisomea pale Malaki 3:13, usome kwa nguvu. Malaki 3:13 inasema namna gani? Joseph unaweza nisomea pale ama Mary usome pale. Mtu mmoja anaweza andika, anaweza usoma pale. Ama usome 4 verse 1.
Malaki.
Malaki 3:13 unaweza soma hapo, lakini sasa tusome hapo maana ni story kubwa. Enda usome 4 verse 1.
Yaani nisome Malaki 4.
Verse 1. Ama unaweza soma haraka haraka, anzia 3:13 usome haraka mpaka 4 1 hivyo tu, twende. Anzia 3:13, Malaki 3:13 verse 1, na usome haraka. Malaki 3:13 usome kwa haraka sana.
Okay, Malaki 3:13 inasema hivi. Maneno yenu yamekuwa magumu juu, eh? Maneno yenu yamekuwa magumu juu yangu, asema Bwana. Lakini nyinyi mwasema, tumesema maneno juu yako kwa namna gani? Pamoja. Mmesema,
Yaani maneno yenu yamekuwa magumu juu yangu, asema Bwana. Lakini nyinyi mwasema tumesema maneno juu yako kwa namna gani? Yaani Mungu akiangalia kwa mbinguni Anaona vile watu wanasema ndani ya mioyo yao. Unaweza sema jambo ukose kutoa sauti, lakini Mungu ni mwepesi. Roho wa Mungu aliye ndani yako ni mwepesi wa kusikiliza kile ambacho unaongea hapo silini. Maneno yenu yamekuwa magumu juu yangu, asema Bwana. Lakini nyinyi mwasema, tumesema maneno yako juu yako namna gani? 14.
Kwa nimeenda nini?
14 nasema hivi. Mumesema kumtumikia Mungu hakuna faida. Mumesema kumtumikia Mungu hakuna faida. Kuna watu wanaongea hivyo. Wale watu ambao wanatumianga nguvu za majini na wanganga. Wanasemanga kumtumikia Mungu hakuna faida. Mumesema kumtumikia Mungu hakuna faida. Wale watu ambao wako na nguvu zingine za majini na mapepo. Mumesema kumtumikia Mungu hakuna faida. Na tumepata faida gani kwa kuyashika maagizo yake na kwenda kwa huzuni mbele za Bwana wa majeshi? Nadhani wasema ya kwamba wenye kiburi ndio walio heri, na watendao uovu ndio wajengwao, na wamjaribiao Mungu ndio waponywao. Ndipo wale waliomcha Bwana waliposemezana wao kwa wao, naye Bwana akasikiliza, akasikia na kitabu cha ukumbusho kikaandikwa mbele zake kwa ajili ya hao waliomcha Bwana, ambao ni sisi, wewe na mimi sasa, wale ambao tunamcha Bwana na kulitafakari jina lake. 17. Nao watakuwa watu wangu, asema Bwana wa majeshi, katika siku ile niifanyayo. Naam, watakuwa hazina yangu hasa, nami nitawaachilia kama vile mtu awaachiliavyo mwanawe mwenye amtumikiaye. Ndipo mtakaporudi nanyi mtapambanua kati ya wenye haki na waovu. Year 2025. Mtapambanua kati ya waovu na wenye haki. Haleluya. Wenye walikuwa wanamtumikia Mungu na wenye hawakuwa wanamtumikia Mungu. Na kati yake anitumikiaye Mungu na yeye asiyemtumikia. Kwa hiyo verse 1. Kwa maana angalieni, siku ile inakuja inawaka kama tanuru, na watu wote wenye kiburi nao wote watendao uovu watakuwa makapi, na siku ile inayokuja itawateketeza, asema Bwana wa majeshi, hata haitawaachia shina wala tawi. Wewe ambao unatumia, wewe ambao mali yako ni ya kuzimu ya shetani, ulifanya maagano ya shetani, anza kurudisha. Unajifika kifua, kuna magari milioni 1, kuna magari 100, na kuna mtu anataka, kuna mtu ana na hiyo mali ya haki, aidha upeane, aidha upee mtu wa Mungu, aidha upeane itumike kwa kazi ya Mungu, ama ikumalize. Ya 2025 si ya mchezo. Hii ya 2025 si ya mchezo. Na ninaambia Illuminati, mnaniangalia vizuri. Si mnajua kanisani kwangu na kuja kunitafuta. Nawaambia mkiwa hapo wenye wananiangalia kama ndani wako, najua wataona hii video. Kuna wenye wataiona. Wamekuwa wakinifuatilia usiku na mchana, wanipei nafasi nilale, nitalala. Haleluya. Nitamtumikia Mungu. Hii ya 2025 si ya mchezo. Hii ya 2025 si ya mchezo. Si ya mchezo. Inasema hivyo. Lakini kwenu nyinyi mnaolicha jina langu, jua la haki itawasukia lenye kuponya katika mabawa zake. Nanyi mtatoka nje na kucheza kama ndama wa mazizini. Nanyi mtakanyanga waovu, maana watakuwa majivu chini ya nyayo za miguu yenu katika siku ile niifanyayo, asema Bwana, ambao ni siku ambao ni tarehe 1 Januari 2025. Kuanzia hapo wenye haki watakanyanga waovu. Bila waovu wamekuwa wakitukanyanga, wakitukalia, wakituteza, wakituhangaisha, itakuwa vice versa. Semeni amen.
Amen.
Year 2025. Kama unatenda dhambi, acha dhambi wewe. Acha dhambi. Mgeukie Mungu. Njoo tukuombee wokovu. Njoo uokoke. Njoo tukuunganishe na Mungu, mali ya ukweli. Baraka za Mungu hazina majuto. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yeah, naongea kama mtume. Baraka za Mungu hazina majuto. Toka dhambini. Tumetumwa tukwambie toka dhambini. Wacha kujishikilia ulimwengu. Wacha kujishikilia mali. Wacha kujishikilia maploti na kuna watu wanalala kwa street hawana mahali pa kulala. Wacha kujishikilia machakula. Wacha kujishikilia pesa na kuna watu hawana chakula cha kukula. Kuna watoto wako na njaa. Kuna watu halali, uchumi imekuwa mbaya Kenya. Wacha kujishikilia. Unaweka hapo ukiwa na mamilioni. Na kuna mtu hajapata chakula wewe. Chunga sana. Chunga sana. Year 25 inakuja. Year 2025 inakuja. Njooni tujiunganishe na Mungu wetu. Njooni tujiunganishe na Mungu wetu. Tusaidie wale hawana. Ili tukiingia katika ufalme wa mbinguni Mungu atulipe. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaenda kufanya maombi. Tusimameni wote.